Shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. None of you kept that promise. Wewe na Chinedu. Chinedu na alisema mimi niko ready kukufa na Nyako no matter what. Eh? Test of time. You know, ni kama tu Yesu na wafuasi wake. Kuna wale walimdeny last minute wakabembelezwa, utasimama naye ama hautasimama naye, wakasema hapana. Everybody gets a second chance. Even David slept with somebody's wife, and David was a messenger of God, but Mungu alimsamehea. So who is Nyako? Zara Libax, thank you. Who is Nyako to keep grudge with people who loved me dearly but are not perfect? They didn't keep their promise. Bosskhan alipromise, "I will love you no matter what." So Bosskhan, najua ulidecide kuenda na my moderator. I have no ill feelings about what happened between me and you. Nataka tu ujue, we have moments where we get angry and we say things that we should not say just to hurt the other person's feeling. Nisamehe kwa kuku embarrass. I embarrassed you over and over and over for you dumping me and going with the other side. I felt wronged. You didn't even call me to explain to you kwa nini ninasema pesa imeibiwa. I could have explained to you where I felt money could not be accounted for. Lakini uli insist. So that is what made me angry. There is no need to justify my actions. I am very, very sorry. Najua we will never be friends again the way we used to be. Mimi naomba unisamehe. I am at a position now in my life where I feel like I am nearing my graveyard. Niko na heart problem yenye it puts me down most of the time, and I think that I want to die a happy death. I want to make peace with everybody. I just want to do good. So if I don't wake up in the morning, msikie Nyako is gone, I will be a happy person because I have made peace with almost not everybody. There are people, even if you want to make peace with them, it will never be peace because they will always look for trouble because of jealousy. They are too jealous to be peaceful. So it is useless to seek peace with such people. You just look at them, do what they are good at. And I think if we dwell so much on negativity, none of us will prosper. Mungu hapendi mali kuna kelele saa zote. Sometimes we must seek for peace and just be peaceful. So I feel like, Bosskhan, I owe you apology from the bottom of my heart. If I apologize to Mhesh, I also hurt Mhesh so much. I trashed him so much. But with Mhesh, I was just hurt the way he ignored me in Kenya, and I just decided to retaliate to make him feel the way I felt, you know. For Mhesh, it was emotions, it was personal. For you, it was you decided to go with Chinedu, which I didn't understand why. I'm the one who discovered you. I'm the one who put you in the limelight. I'm the one who make Kenyans to know who you are, and you just dumped me and you didn't care. Naomba unisamehe. Naomba radhi. Naomba radhi. Watanzania husema hivyo. Naomba radhi. Yeah, I think that is the correct one. Naomba radhi. Nilikudhalilisha. Lakini wewe pia ulinidhalilisha by joining hands with my enemies and supporting them. That was not necessary.
Ungenichukia tu kivyako na nione Bosskhan amenichukia, lakini vile ulienda ukaunga mkono yule dada ulifaa kumzika afe. I was so hurt. I don't think if I don't know, but yeah, forgiveness is forgiveness, apology is apology. I don't know if we will ever find ourselves in the same place that we came from. I don't know. Maybe it's possible. You never know. Yeah. As for Chinedu, I know people are also waiting for apology from me. I don't feel it is right for me to ask for apology from Chinedu because deep down myself, I still feel that Chinedu stole my money. Deep down my heart. And I don't find it nice that you people, I should apologize to somebody who stole my money. So I will lower my pride and tell Chinedu, I am sorry. Deep down yourself, if you know that you stole even a penny from me, Chinedu, may God forgive you. And next time, if you meet somebody who trusts you like Nyako, don't take that for granted. Now we could be riding high with Chinedu because I'm planning to do big things this time round. I'm planning to emerge big kwa ground. And yeah, I just lost Chinedu like that. And I'm alone this time. Nobody's going to manage me. I'm going to try to manage myself. And I believe I'm going to manage big amounts of money. So sometimes patience is very important. Sometimes patience is very important, guys. Terence hayuko hapa. Hayuko. He's not here. Hayuko. He's not here. Terence hayuko hapa. Hayuko. Mm-mm. Let's go. 1 million, 1 million. Let's go. We are 3,200. Yuko. I can't see him. Terence, kuja hapa, kuja hapa tukupatie limelight ya TikTok. Hayuko. Terence, panda jukwaa, panda jukwaa tukupatie. Ndio huyu, he's watching me. Si ndio huyu anani watch. He's watching me, hajatuma invite. Mm-mm. Anani watch. Yeah, he's already on the limelight. I know. I know. He is. Lakini limelight ya TikTok, si unajua mtu anza na platform ya Nyako and then you go viral. If you want to shine, I touch your head, I bless you, and then you go. Mm? Hayuko, hayuko. Tulikuwa wapi? Benta. Mimi sikuwahi kosana na Benta. I even heard that Benta was crying, literally. Why was Benta crying? For Christ's sake. Benta alikuwa analia nini? Benta, hata ukiulizwa ulikuwa unalia nini? Mimi sikukosana na Benta. Benta chose to ride with Chinedu and I cannot force her to stay by me. Benta decided to ride with Chinedu, which is a plus for Chinedu. Chinedu also need strong people like Benta. Benta is a big gifter. She was one of my big gifters on TikTok. Yeah. 1 million loading. Yes, 1 million loading. And then, guys, I was scrolling TikTok. I was scrolling TikTok today in my bed because my heart put me down.
Today, I was struggling literally to wake up. I could not. Then I saw a vision in my bed, a vision that told me, Nyako, uko na deni ya mtu na hii deni ndio inakufunga. Angalia vile utalipa hii deni, angalia vile utalipa hii deni. Guys, I woke up, nikaenda kwa nyumba ya huyo mama. Yeah, she's a West African woman from Guinea, Guinea Bissau. Ni deni nilipata, hiyo deni nilipata wakati I was supposed to do for her something and then she came to my workplace akaniharibia hiyo kazi because alikuja kazini mwangu, my boss punished me and chased me from that job. So hiyo deni I didn't feel it all, I didn't feel right to pay back that deni juu huyu mwanamke aliniharibia kazi, ndio alinipa pesa, tena unaniharibia kazi at the same time. Sasa hii pesa yako nitairudisha aje? So ni pesa nilikuwa, I always felt that no, it is not right. Unawezaje kuwa ndio niko na deni yako, unakuja kazini mwangu alafu anyway, this vision told me lipa hiyo deni na utapona. Nilienda nikachukua huyo mama kwa nyumba yake. Unajua West Africans wanga wachawi. Nilienda nikachukua huyo mama, tukaenda bank, nikamtolea part of the money, nikampea. And since then I am just okay. Nimemwambia the rest of the money I'm going to give her next week or so. Tangu nipatie huyo mama pesa yake, I'm just fine. I was bedridden today. Nilishindwa kuamka bed. How much? I owe the woman a lot of money. I will not say how much. Wewe jua tu, I gave part of the money back today. Next week, I'm gonna give her part of the money. I think I will make it. Kabla nikuja Africa, I'm gonna make it to give her all the money back. Mjue tu guys, kuna deni zingine zinaweza kukuletea kisirani katika maisha. If you owe somebody anything, give it back. Give it back. Kuna deni inaweza kukuletea kisirani, ushindwe ni nini? Hii kisirani ni nini? Hii kisirani inatoka wapi? Kumbe ni hiyo deni. If you owe anybody anything, tuma, hata kama ni kidogo kidogo, lipa. You will be set free. You will be set free. So where was I headed? Hata haikuwa story. Yeah, as I was swiping TikTok today, nimepata mfuasi wetu mmoja who is very bitter. Very bitter. Nimeenda comment section. Nimepata videos where people are complaining, mimi ni nani, nijiaipishe TikTok, nikuwe president wa TikTok, kwani TikTok ni yangu. A lot of bitter souls wame make videos. And one of those people who caught my eye through comment section is Peter Kioi. Peter Kioi, TikTok si yangu. TikTok si yangu. Sihami na TikTok. Everything that happens on TikTok is pure comedy. If you don't know comedy, basi wewe ni mjinga. Mwenye TikTok hajaniaipisha TikTok, TikTok iwe yangu. All we are doing here is pure comedy, pure entertainment. And TikTokers, I am the top entertainer on TikTok. If you don't understand why people are appreciating me, I am the top entertainer. I am the top trending content creator on TikTok. Take it to the bank. And that is why people are honoring me by calling me president of TikTok. There is nothing more to it. I'm not Taking TikTok to Bondo. Peter Kioi, we iba pesa za mchango polepole, ujenge gorofa. Wachana na mimi, leave me alone. Kuna comment hii yani ilinishika, yani ameandika, kuna mtu ameandika, I can't remember the comment, lakini aliambia mtu hebu ongeza spika 10 hapo kwa hiyo comment yako. The person was opposing why nimeaipishwa as president of TikTok. Peter Kioi amesema ongeza spika 10. Hey, Peter Kioi, kwani mimi ni bibi yako? Peter, I am dying for Masaki, not you. Masaki ni slim kama wewe and I'm very good. I'm very sure he can perform even better than you. So please heal. Just heal. I'm focused on a different direction. Sawa, mimi naenda Taita, siendi nini Oloitoktok, naenda Taita. Hebu angalia hizo barabara, Oloitoktok iko huko, Taita iko huko. I beg. I'm headed to Taita. Come slowly. Najua hiyo pia ni uchungu. Very painful. I've decided to go to Taita. Very painful. There is no way Peter anaweza kunitetea na ana comment vitu mbaya mbaya kunihusu. Hakuna. He is pretending. Peter is all over. So long as kuna kakitu kanaweza toka kwa hiyo platform, Peter will be there. I know Peter so well. Peter na pesa ni kama Mkikuyu. Peter na pesa ni kama Mkikuyu. Mlisikia Mkikuyu akikufa, ulete shilingi uangushe hapo, atafufuka. Peter is just like that. Umesikia Mkikuyu anafufuka ukimrushia mashilingi kwa mochari.
Nyako, Nyako,
Nyako, nitakuchapa, nitakuchapa. Nataka kwanza slippers ya red niweke kwa maji moto nikuchape.
Aterere, nekwega, nekwega mno mno.
Nyako.
Nyako, by the way, unaona venye nilikuuliza asubuhi kama uko sawa, mbona ukuji live? So nikaenda kwa nilikuwa tu pia mimi natangatanga TikTok.
Usitaje majina hapa.
Yeah. No, unajua Mr. Dangi jina. Nikaenda actually nilikuwa tu natangatanga. Nikaenda tu kwa specific wall ya Peter and I even commented. Alikuwa asubuhi akikutetea sana mpaka akasema hao watu wamegang up kuku nini kuku sema sema huku kwa TikTok hata kubali kama mtu ako na shida na wewe mkuje one on one but not rally people. That one.
Peter is too quick. Peter is
Yeah, but at the moment, by then nilimsikiza for like 30 minutes, surprisingly. Today morning, he really spoke well. Hata kama alikuwa na pretend, it came, ilikuwa inakaa imetoka kwa
Drop Ayola, drop Ayola. Ayola umefanya nini tena? Ayola ni Judas. Okay.
Aki Nyako.
Nyako, yani leo
Ayola amedu.
Hebu waulize, waulize leo, waulize tu.
aliongea for long
I need to find out.
Okay, kama Peter ananitetea, Peter is two faced.
sana. He hata kama yuko Nyako, but today he spoke very highly of you, very very highly of you.
Wow.
Na akasema atakutetea na alisema you both are human beings, kuna venye mnapendana na kuna venye mnasikizana. Vita yenyu tusiingililie. Mi sitaingililia vita yako na Peter, but leo alikutetea sana Nyako. The rest I don't know.
Mimi, I was hurt with these comments.
Yeah. But maybe ilikuwa ile time mlikuwa mnatukanana, but for now no.
I was hurt with these comments.
Aki, by the way, mi unajua mimi sikawiangi kwa live za watu. Alikaa hapo 30 minutes, he really spoke from his heart.
No, Nyako, unajua? Nyako, let me tell you something. Watu hukosea, but then when they realize their mistake, Wanarudi pale kwenye walikosea.
Yeah.
Peter kama ameamua kama
Haya basi. Peter, forgive me for my statement, but watch out what you comment on people's videos.
Yeah.
Yeah.
Because when I'm scrolling, I'm not happy. I'm not happy.
Yeah. Maybe ni ile ya kitambo mkikorofishana, but for now Nyako aliongea vizuri.
No, ni kuaipishwa. Si mimi nimeaipishwa hii weekend.
Ah, but ameongea leo. Sasa unaona bado ilikuwa days, ilikuwa ameongea leo.
No, it's okay. Ameongea leo.
Hiyo ilikuwa days out before.
Unajua Nyako, tumekaa na wewe sisi wakina Peter, we know you are good and we know you are bad.
Yeah.
Sometimes when they talk shit about you Nyako, ni ile pressure tu. But at the end of the day, mtu anakanga anasema Nyako ni nini alinifanyia? Nyako alinisaidia kivipi? And that's why I do tell these people Nyako has a big heart.
I have a big heart.
Nyako is a mother figure.
Yeah.
Nyako akikupenda, atakupenda na uchafu yako na takataka yako yote. How many times have they been trolling, especially me and Peter? Tunatukanango hapa kwa guest yako. Shukisha, pandisha, mwizi, hivi hivi.
Nasikia Peter hata alisema ati Robin analala na mimi surely. How low?
He did.
No.
How low can we go?
But he apologized. Nyako alisema, na ukiona mimi sikukutumia hizo video, alisema and he apologized. Kwanza alifungua tu live. Akakuja akasema, "I want to say something. Niliongea vibaya jana."
No, beauty, beauty. The fact that he said it already doesn't make it better.
Yes, Nyako. Do you want him to come up and
No, just
You
apologize?
forgive.
don't address any woman in that direction.
Yeah.
You
That was
Yeah.
don't.
overboard. That was overboard.
You don't.
But Nyako, just forgive. Najua roho yako. I know.
Yeah. You can forgive, but don't let him too close.
And by the way, guys,
We si mtu wa kubeba watu kwa roho.
there's something I want to confess. There's something I want to confess.
Okay, mama.
A lot of you guys are assuming that nimenyang'anyana bwana. That is what is going round. Shosh amenyang'anyana bwana. Sijanyang'anyana bwana ya mtu. What is happening between Mhesh na bibi yake? They have their private problems in their relationship. It has nothing to do with me. Please. It has absolutely nothing, nothing to do with me. So, wacheni kusema I am the reason. I am the reason. You guys, let me lecture you a little bit. You can't control a man. I'm always telling you, hakuna vile utacontrol mwanaume. Kwani hiyo wewe hiyo nunu yako ndio imeivishwa na dawa gani? Haiwezi isha utamu na mwanaume akatembea nje. You can't control a man. You can't. And if you're that type of telling your man what you want your man to do, nakwambia utapata shida. Just let a man be. Set that man free. Hii century tuko. If a man wants to eat other women out, out of control. Guys, you can't. You can't. Ataenda kule, aoshe mdomo vizuri, arudi kwa nyumba. So guys, just set your man free. Just let your man be. Yani saa zile ako kwa nyumba ni wako. Akitoka is for everybody. Iko nini?
Aya.
Yes.
Aya, Nyako, tumesikia. It's not your fault.
Bado usinikate short.
Sawa.
Cheni ongee.
Men belong to all women. Wanaume belong to all of us. Community. We have to take care of all men so long as you are a woman out there. Eh? Mabwana zetu lazima, we must share. We must share. Lazima tuume kidogo.
Na si tafadhali.
Lazima. Na sio tafadhali. And there is no apology.
Na Nyako, mwanaume ndio kuamua.
Yeah. Na mwanaume ndio kuamua.
Mwanaume anaweza amua. Anaweza amua kuwa na wanawake 10 na hakuna kitu utafanya. That's the true fact.
Yes. Yes.
Now you remember we talked.
Huyu ni nani ananiita nugu? Mimi ni nugu wa kwenu. Come here. Wewe kupendwa raha. Hakuna kazi unafanya hapa. Nitakufire.
Mimi niko ngangari hapa, hiyo imenipita tu ghafla binivu nyingi
Kuna takataka imeniita hapa nugu. Wacha nimtafute.
napambana hapa chini proper.
Unaniita nugu, mimi ni wa kwenu. Guys, please. Mimi nilikuwa nataka kujitoa kwa hii ngori.
Hii ngori mnanieka nimenyang'anyana bwana. No, sijanyang'anyana bwana. In marriage, in relationships, kila mtu ako na shida zake. I will not blame another woman when Pilot walked out of our relationship. I will not blame another woman. I will blame myself. There are things I didn't do correct. You know, that is why he walked away. So do not blame your fellow woman for what is happening in your relationship. Check yourself. Check yourself.
Ayola Koget.
Sasa mimi nitanyang'anya mtu bwana aje na niko mai. Does it even make sense?
Wezi wezi nyang'anya mtu Nyako,
It doesn't make sense.
Unajua
Hey.
mulipendana.
Nyako, binadamu lazima waongee, binadamu lazima waongee.
Muli acha niambie kupenda raha, kupenda raha, kupenda raha, acha niambia watu kitu.
Hata ungekuwa wewe ndo mke wa kwanza, wangesema tu. Okay, mama.
What is happening between Nyako and Muhesh is a true love. Hao watu wamependana na mtashinda mkijisumbua mkitukanana for no reason. Na mwanaume ndio kusema at the end of the day in a relationship. Unasikia?
Yeah.
Mwanaume anaweza kuwa ameoa na ataenda kucheat, ataenda kuzurura na kila mwanamke mwenye anataka kisirisiri, lakini huyo Muhesh ameleta Nyako wazi, amesema feelings zake kwa Nyako wazi mbele ya watu.
Yeah. Hata sikumuita.
Ehe, hao watu wanapendana and you will see it. By the way, Nyako hajaenda kwa boma ya mtu kuharibu boma ya mtu. Even me I used to fight. Mi vile bwana zangu walikuwa wanachukuliwa nilikuwa lakini nilikujanga nikasema sitapigania mwanaume. Kenye mwanaume anataka afanye.
I told you guys, if a man accepts to be polygamous, let that man be. Kama hutaki mwanaume akuwe polygamous, walk out of the relationship. Simple. Na ndio naambianga wanawake, kuweni independent. Kinaweza inuka anytime. Mi niko kwangu, Pilot left me, my life is going on. Iko nini? See, he has moved to another woman. I don't have any right kukimbiza.
Na kwa ufupi, hakuna bwana ya mtu,
Kuachwa tutaachwa, kuchitiwa tutachitiwa, but ni mwanaume kusema kama mwanaume ameamua kukufa na wewe
hakunaga bwana mtu, au mabwana ni wetu sote.
Nani kupendwa raha?
atakufa na wewe.
Mwanaume ni wako, saa hizo ako juu yako kwa hiyo kitanda, ukilia ni tamu, ni tamu.
Hmm? Kabisa,
Akipita tu hiyo njia, hiyo mlango aende, my friend.
huyo si wako.
Hujui kama akirudi atakuletea kaswende, akirudi atakuletea HIV, akirudi atakuletea anything.
Sahau.
Men, guys, men. Just let men be.
Mm.
Wanaume sio watu wa kuwatetea. Hey, yawa.
Kabisa. Na mwanaume si ndugu yako
Mm-hmm.
ati utakaa utakufa naye ndugu yako ndo unakufa naye. Mwanaume ni mtu mmekutana tu na tatua na mwingine kesho.
Mm.
Ukipata mwanaume mwenye ako 100% loyal to one woman, yani hiyo ni dhahabu, hiyo ni dhahabu.
Yeah.
Huyo ni Yesu.
Nyako mambo.
Mzuri Fanush.
Labda Yesu tu.
Habari zenu kupenda raha official
Hata Yesu alikuwa na girlfriend,
Wako
Kendi, mambo zenu.
Oh,
alikuwa anaitwa
wako na ni wachache, wako but ni wachache.
darling.
But then Nyako,
Poa.
Yesu alikuwa na girlfriend, alikuwa anaitwa Martha.
Alafu Nyako, penye wanawake hawajui, mtoto wa kiume aliolindwa na mama yake kitovu ikumwangukia awezi tosheka na mwanamke mmoja. Wanawake tuache kujidanganya.
Exactly.
Usifikirie ile sahani moja unapakuliaga
Bas
Ukweli kabisa.
mwanaume wako kwa nyumba ati huwa anashiba.
cheka
Wanaume huanza kula hotelini kwanza ndiye aje nyumbani.
vielleicht in meine Stimme.
Ndio the same way hivyo hivyo anakula huko nje ndiye aje amalizie ajazie tumbo kwa nyumba. Nyako, Diana Rose ako guest.
Diana Rose na politics zake alete vitu zenye hazieleweki hapa. Ich weiß es nicht.
Ati nimefanya nini? Good morning.
Kuja na politics hapa.
Nimefanya nini?
Good morning.
Ai woye.
Birthday girl.
Ah, mimi pia ni politician. Si unajua nimekuja tu kukuthank tu like I'm excited about my birthday. For the first time, I've not been celebrating my birthday for so many years. I haven't.
Mhm.
I guess this is going to be one of my Most important birthday.
Mhm.
So thank you for honoring me.
Speaking of birthday,
Hebu hata niangalie ni which date.
Asante.
speaking of birthday, Nyako,
19.
Hmm?
Nyako, leo watoto niko na watoto wawili leo wako na birthday kwetu, madada zangu, and these kids love you so much.
Next week on Wednesday is Diana's birthday.
They love you.
Next week on Wednesday.
Eh, oh, Wednesday.
Yeah.
Yeah, okay.
Mm.
So what time do you want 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 us to start?
Na team strong.
Una turn how old, Diana?
I'm turning 41.
Hey,
41. Okay.
Mm-hmm.
At yay.
wewe. Jamani, miaka ya wanawake isemwi kwa public.
Yeah, mi sio, sina uoga kama mi ni mzee, mi ni mzee. And that's just the truth.
Yeah, we are going to celebrate you, Diana, on my
Guy,
Kama
platform. What we will come through for you. We will.
Nyako, can I tell you something?
mm.
Yeah, please.
I took you as a mom and jana tuliongea na kuna vitu deep nilikwambia, na leo ni birthday ya last born wetu na second last born wetu
Mm-hmm.
and ningependa tu kuja hata kama kwa live, sitataka kuwaonyesha kwa screen because of the hate that I have here on this TikTok, vile muchukiwa, vile mutroliwa, so I wouldn't want them to involve my sisters there. But our watoto, when you came through, they were there and they really appreciate you. So baadaye nikiingia live kufanya birthday nao, ningependa tu hata kama utakuja tu kwa guest, wataongea tu kwa background, you talk to them, you encourage them for me. It's not easy kulea watoto wa mama yako, mama ameenda, we ndio sasa kama mzazi and all that. So leo ningependa kukukaribisha kwa platform yangu.
Okay. Una celebrate birthday sanga.
Itakuwa ndio wanatoka shule sahi at around 8 sharp, 8 p.m.
How old are they?
Ule wetu last born ana turn 10 years and then second last ana turn 18.
Oh, ni wadogo.
Ni wadogo, niliachiwa na watoto wadogo.
What did I want to ask? Ah, nilikupatia Alexa. Is it working?
Alexa nafaa kupeleka kwa Apple Store waende wakaniconnectia.
Basi kama ifanyi kazi rudisha.
Yeah, cause hawa watu
Inaongea Kijerumani.
inaongea Kijerumani.
Basi nirudishie kama imekushinda.
Yeah, imenishinda yenyewe. Ukikuja nitakupatia. No problem.
Okay, inaongea Kijerumani and you cannot change the settings.
Mm, mm, mm,
Haya, basi utarudisha tu.
Nyako,
mm.
Yes.
mi pia ni birthday yangu tarehe 15, pia mi na turn 41. Yeah, team strong tu nimewambia pia mi ni birthday yangu tarehe 15 kesho kutwa.
Kila mtu ako na birthday.
Happy birthday. Thank you guys. Thank you.
Happy birthday.
Unajua nini Nyako, asante sana. Like you know, it's been a while since I celebrated my birthday, so this is going to be very honorable for me. Thank you. And the love I've received from people, thank you so much. Unajua, asante sana. I mean, I love women support each other. When we support each other, it's very, very important. So tuendeleeni tu hivyo. We should love sisterhood ituendelee kabisa kabisa. So birthday guys is gonna be on the 19th of July, and we are gonna celebrate my birthday on Nyako's wall. She's invited me to come, and I'm honored and humbled. So 19th July yako itakuwa saa ngapi?
I don't know how, time yako yenye utakuwa free.
No, on 19th I've taken the day off. So I'm going to take my day off from work. I won't be at work. And so anytime you think wewe, because you are going to be the host, you'll tell me on the 18th. Utaniambia 18, alafu nita tuta organize on time.
No, no, no. Me, my what predicts my presence is my health.
Yeah, so we are just, oh, thank you. Thank you, Malisafi.
Malisafi, thank you.
Thank you, Malisafi manager. Thank you. So mtu anasema hapa ati so Diana tutanyonga hapa. Hey, ai jamani. Ha? Niliwaambia on my birthday I'll talk about, niliwaambia nita talk about women and our bodies and the importance of sex.
Ayola ko guest.
Na kwa nini huyu Kendi aongei?
That's what I told them. Wacha nimwache aongee.
Hatuwezi tukaongea watu wote.
Nyako, unataka kuongea but mambo inakuwa mingi, siwezi interrupt.
Mm.
Hebu
But si
Oh, okay, wacha nikuache
ongea sasa.
maneno mingi niko nayo.
uongee.
I want to just to Nilipanda tu juu ya Peter, I wanted to say najua ulimsamehea na Nyako, watu huku nje wako na akili, wanapima watu.
Mm. Mm-hmm.
So if at all tarudi kwa platform yetu, usimweke ile karibu venye ulikuwa umemweka last time. Peter, usimrudishe penye ulikuwa umemweka last time. He does not deserve that. I know ulimsamehea juu wewe ubebi vitu kwa roho for long time, but be careful Nyako, you are our president, we love you.
Nyako Ayola
No, ako nini?
Be careful.
Thank you.
Thank you.
Nimekubali. Ako very very disrespectful. Hata mi alienda kwa live akisema ati bwana yangu alikufa na sikuzika.
Yeah,
That is how disrespectful he is.
That is very wrong. How can Peter say that I sleep with my own child?
Yeah, so yeah, that's I, when
We don't do that.
imagine.
people show you who they are, believe them the first time. When people show you who they are, believe them the first time.
Yeah.
Please do not, do not. You are allowed to forgive people, but you also need to learn the lessons that they have taught you and take them and you move. That is what I can tell you. Unaona? So yeah, he's very
Alafu kitu ingine Nyako, anajua you are coming back to Kenya. So usimweke karibu. Thank you. Nishukishe Nyako.
Yeah, just usitrust watu hivyo sahi. Watu wakisha kuonyesha tabia zao mbaya, jichunge na hao kabisa.
Mm.
Loyalty is very important.
Ayola, si ushaongea.
Mm.
Animal Lover ako hapa. Amepotea njia. Huyu mwanamke ananichukia. Uko na roho chafu. Enda ukalee umbwa huko. Ongeeni.
Nyako sasa.
Mzuri.
Nyako, Diana, happy birthday in advance.
Acha niongee nishuke.
Thank you so much SK Abiku.
Kenye nilikuwa nataka kuongea si huyo tu ashaongea, anaitwa sijui just who. Ashaongea.
Nasikia alitukana mpaka Fanush.
Nyako, Nyako,
Yeah.
Yes.
Nyako, sikiza nikwambie, mtu mwenye anakupenda atakupenda na uchafu yako na takataka zako zote na ujinga yako, naelewa. Na mtu mwenye anakupenda hawezi kukuacha no matter what.
Mm-hmm.
But kumbuka hii ni social media, si kila mtu atakupenda. Nyako, once you are betrayed, open your eyes. Open your eyes. Kusamea ni mzuri, yes, unaweza samea mtu, but don't bring them close again.
Mm-hmm.
Don't bring them close again. You are wise enough. Unajua mchezo wa hii TikTok vile inakuanga, unajua vile watu hufanyanga. Nyako, don't let people
Bosskhan pia alikutusi. Wow. Everybody tusid me.
Yes. Nyako, hata hivyo ndo nimepanda kukuambia hivyo.
We.
You don't deserve to ask for forgiveness.
Eh. Chinedu pia alinitusi.
Watu Meme, no, Chinedu, imagine akukutusi. That's why I'm hapo ndo naenda. You see venye Ayola amesema
Chinedu nafikiri unitusi nyuma ya tent.
maybe, lakini venye Ayola amesema if someone
100%. 100%.
Yako.
mlikuwa friends na mkakosana, this person anafaa kuache respectfully. Lakini venye mtu ati anakuacha then anaenda anaongea maneno kama hiyo venye ati Robin na wewe, that is so bad. And when Bosskhan alienda pia akapanda platform ya our enemy na akaongea
Chulu Chinedu anatuma watu. Ah, okay.
vibaya, that was so wrong. Unaona? So venye wamesema hapa, if you're bringing them closer to you, nimeona watu wengi wakisema hapa no, no, wachana na story yao watu. Juu if you bring closer to them, haujui chenye wamekupangia. Mi nasemanga kila siku, never befriend an enemy. Unanielewa? But you can put them closer to know their mission, but never befriend them.